Kwa jina la Yesu, amen, amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuamini tunapoendelea kuomba ni kwa ajili ya kufungua ibada. Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, tazama tuko mbele zako jioni ya leo Baba, tukikualika mahali hapo hapa, tukikualika uwepo wako, tukikualika Yesu mwana Mungu ukapate kuunganika nasi ni kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Tazama Mungu wangu, ikakupendeza ukaunganike nasi ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ni kwa ajili ya kukuabudu Baba, viumbe vitakatifu vikaunganike nasi Baba, kila mmoja aliyeungana nasi Baba, kupitia kwa mtandao, kupitia manyumbani kwao, wacha ukawatembelee, ukawatende mema. Bwana wa mabwana, nashukuru kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa. Wacha tunapokuabudu isikuwe ni bure Baba, bali ukaonekana ukitenda mema, ukitenda maajabu, ukitenda muujiza. Bwana wa mabwana, ibada hii Baba ikakuletea heshima, ikakuletea utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen, amen, amen. Andaa moyo wako ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Jiandae ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu. Jiandae tu ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Amen, amen. Andaa moyo wako ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana, ni kwa ajili ya kunyenyekea mbele za Bwana. Anastahili ibada jioni ya leo, anastahili Bwana wa mabwana, anastahili Mungu mwenye uwezo, anastahili huyu Mungu wetu, anastahili Bwana wa mabwana.
Asante Yesu, asante Yesu, tunakuinua mahali hapa, tunasema asante kwa hii siku. Mungu Baba, umepata kuturuhusu tukapate kuingia mahali hapa. Tunakuinua tukisema upewe sifa, tunakuinua tukisema unastahili, tunakuinua tukisema hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu Baba, tunaomba ukapate kutusafisha, tunaomba Mungu Baba ukapate kututakasa, tunaomba Mungu Baba ukapate kutukubali, tunaomba Mungu Baba ukapate kutusamehe dhambi na makosa, tunaomba Mungu Baba ukapate kukubali maombi yetu yakapate kufika kama manukato njema. Mungu Baba, tunasema asante. Rikatantarababo zekerebede antarababa zekantayabazoka Asanta labadebe feseketekerebebe santa yabazoka asanta rararabazekerebeanta. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Jehova. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa. Chukua usukani Roho Mtakatifu, shuka ukapate kutujaza, shuka ukapate kutuongoza, shuka ukapate kutuonesha njia, shuka ukapate kutufundisha tena. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, ukapate kutujaza, ukapate kutupatia maneno ya sawa, ukapate kutupatia usemi wa sawa. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu. Osakatarababozekerebezantarabazeke osakayarababa zededeantarabazoka rikatantalababa jeketerererebezantarababozeke. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa,
unastahili. Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili, unastahili kusujudiwa, unastahili ewe Yesu, Unastahili kusujudiwa, unastahili, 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 unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili. Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili wewe, unastahili, unastahili. Ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili wewe Yesu, unastahili, unastahili Ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili wewe, unastahili wewe Yesu mwenye nguvu. Ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unaponya, unastahili wewe, unastahili. Ni nani kama wewe Rabi? Hey, wewe mwenye sifa, hey, unastahili wewe, hey, unastahili ni wewe kimbilio letu, unastahili wewe, unastahili wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Hey. Sakarababose kata, ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Sakayarababo shakatakatarababo zekayarababa zetererere sakayabazetererere. Ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, sakataba ripatantaraba rebebebe santantadababose. Oh, sayalababose kantadada. Sifa zote zako Yawe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
O salabakatantadabaka riakadadadebebebe santantadababo shakarabababazededededededede. Sifa zote zako Yawe.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
O salababo zikadadadanta rikamama zekayadababo zakadabababa zeterebezaya. Unastahili kuinuliwa, unastahili wewe mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kusujudiwa, unastahili Yesu, wewe unaweza, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unaweza Yesu, unastahili wewe kimbilio letu, unastahili wewe, hey.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili, ni wewe kiongozi mwema, unaweza, unatosha.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Hey. Shakarababose tererere, ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Sokalababo shakatarere ribasakantadababoseka ro ra dedede kasantadababose. Kimbilio letu
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
ulitufilia, unastahili we. O sakatatatababose, ni nani kama wewe Yawe?
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Sopalatokatarababose rokasatatataboloshekete zikatarababozeketete. Shakatarababozekete zikayarababozantadababazeke. Ni kweli Baba, ni wewe ndio unastahili kuabudiwa. Ni kweli Yesu, ni wewe unastahili kuabudiwa. Utukuzwe na uinuliwe na upewe sifa, kwa kuwa hakuna Mungu aliye kama wewe.
Rakatatarababa zeketerebebe zantadababozaka yakatarababa zekerebe. Fungua moyo wako ili ukapate kuponywa. Fungua moyo wako ili ukapate kumwona. Shakatara baba zeketerebezakanta ria baba zakanta na bazoka ria madadeta ya bazole bedekanta na bazoka. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha, ninakuomba ukapate kuingia katika mioyo yetu, ukapate kututengeneza, ukapate kutusafisha, ukapate kutuongoza, ukapate kutuonesha njia. Rakatatabarabazokantada ria baba zekedebeantadababozaka. Tunaomba Roho Mtakatifu, moto wako usikapate kuisha, moto wako ukapate kuongezeka, moto wako ukapate kutujaa, moto wako ukapate kuongezeka ndani yetu, ili tukapate kukuinua, ili tukapate kukupea sifa, ili tukapate kukutukuza. Ria kada bebe zanta na babozeka ria babaze kedebe antada bazoka. Wacha tukakue like the wise virgins ambao tulikuwa na mafuta. Tunaomba mafuta wako ukapate kutumiminikia, ukapate kuongezeka ndani yetu, ili moto wako ukapate kutuonesha njia. Bila moto wako hatuwezi tukaona njia, bila moto wako hatuwezi tukajua kule tunaelekea. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Rakatatarababazekata ria babozekedebeantadabaso ria makadedea santedebezakaya rabazoketerere. Asante Yesu, hakika ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hey.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe unaweza, ni wewe kimbilio langu, ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Bila wewe siwezi, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Kimbilio langu ni wewe Bwana, unatosha, upewe sifa ya
Wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe Bwana,
Kimbilio letu, upewe sifa, uinuliwe, Masia ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Yawe.
Ni wewe,
Sakatara baba, zekatara babo zeke.
Wewe Bwana,
Oh, ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Rosakatatabo rakasatarabazeke.
Ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe unaponya, ni wewe Masia, ni wewe.
Ni wewe, Ni wewe
Oh, sala rakatatata babo zeke
ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba kwa yatima, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Masia.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Mume kwa wajane, ni wewe Yesu, kimbilio, upewe sifa Rabi.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana,
utengezaye njia, ni wewe Bwana, utukuzwe, uinuliwe Yawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, tumekukimbilia tusiaibike, upewe sifa, kimbilio ni wewe.
ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana,
Ni wewe Yesu, tumekukimbilia,
ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Sakatara baba zeketerererere.
ni wewe Bwana,
Oh, Ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuita, tuangalie Yawe.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakupenda, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tumekukimbilia, angalia Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Tuangalie Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Wamama wa kuita.
Angalia Bwana.
Vijana wa kuita Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Tuangalia.
Angalia Bwana.
Angalia Yawe.
Angalia Bwana.
Shakatatarabazoka.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia
Shakatakatarababozekantararararararara. Angalia.
Angalia Bwana.
Shakatakatato.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia
Rakatatoroboza. Angalia.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Wagonjwa wa kuita Yawe.
Angalia Bwana.
Wazee wa kuita Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia
Oh, shakatatarababobota.
Angalia
Angalia.
Angalia
Oh, angalia Bwana.
Angalia
Oh, tuangalie.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Angalia Bwana. Shakatarababozekerebezanta. Sisi wana wako tunakupenda, angalia Yawe.
Angalia Bwana.
Bila wewe hatuwezi Bwana, tuangalie Yawe.
Angalia Bwana.
Sisi tunakuita mahali hapa, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Wewe mwenye nguvu unaweza, angalia Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Niangalie.
Angalia Bwana.
Nakuita Bwana.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Wamama wa kuita Yawe.
Angalia Bwana.
Vijana wa kuita Yawe.
Angalia Bwana.
Tuangalie mioyo.
Angalia Bwana.
Tuponye mioyo yetu.
Angalia Bwana.
Mioyo yetu ya kupenda.
Angalia Bwana.
Tuangalie Yawe.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia
Shakatarababozeketererererereba.
Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Shakarababozantarababazeke.
Angalia Bwana.
Shakatatarababozakantarababozekete. Rokozapatarararabazekataraba. Tuangalie Bwana. Zakatarababo, tuangalie Bwana. Tumekuja kuita ukapate kutuangalia, ili tukapate kukuinua, ili tukapate kukuabudu. Zakatatarababo, zakatayarabazokatata. Angalia Baba, tunakuita. Angalia Baba, tunakuhitaji. Angalia Baba, zakatatarababo, zekararababozepekaratarababozeketérerererere.
Angalia Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Tuangalie.
Angalia Bwana.
Angalia
Angalia Bwana.
Angalia.
Angalia Bwana.
Twakuita Bwana,
Angalia Bwana.
twakuhitaji Bwana.
Angalia Bwana.
Tatarabu ribakatanamanimayabaka rakatashatarabayaba rikatayabakatarabo. Mwambie Bwana, nahitaji kaniangalie, nakuhitaji Bwana wa mabwana. Ribakatayabaka ritashatataraba ribakatarabaribayaba rikatayabaka rikakanamanimayabaka ribayabakatayabo ribasheterebusayaba ribababababa ribakatarabaribayaba rikatayabaka rikatashatarabaribayaba ribakantanamunimayaba. Natamani ningemwambia jambo Bwana, natamani ningemlilia Bwana jioni leo, natamani ningemwambia Baba, Baba niko mahali hapa, ninakuhitaji Bwana wa mabwana, nakuhitaji mahali hapa yabakatana manimayaba rikataseterebureba rakatarabayaba ribakatarabo. Natamani mtu angenyenyekea mahali hapa, ngemlilia Bwana, ngemwambia Bwana, Bwana nakuhitaji mahali hapa, moyo wangu nakuhitaji Baba, nakuhitaji mahali hapa. Bwana mwenye uwezo ni wewe, Bwana mwenye mamlaka ni wewe. Nimekukimbilia jioni leo, niko mahali hapa jioni leo. Rabakata naniketeya rikataya kakaka rabakataishata rikatatalaba. Angalia Baba jioni leo, angalia tuko chini ya kiti chako cha rehema, tuko chini ya miguu yako Bwana wa mabwana. Rabakatatataba rabakatananiketeyaka rikatashatatalabo. Bwana wa mabwana ni wewe, unastahili mahali hapa, unastahili Bwana mwenye nguvu. Baba, tuko chini ya miguu yako Bwana wa mabwana, tunanyenyekea Bwana wa uwezo, tunakulilia. Lakatalabayabakaya rikatalabalibayaba rikatashatalabaliba ribakatanabaliba akakalabayaba rikatatalabalibayaba. Bwana wa mabwana ni wewe, Bwana mwenye uwezo ni wewe. Mwabudu Bwana jioni leo, mwabudu kimaanisha, mwabudu kimwambia anastahili, mwabudu kayaka ribakatanamalibayaba ribakatanabalibayaba rikatatalabalibayaba ribakatanamalibayaba. Bwana wa mabwana ni wewe jioni leo, tunakuabudu Baba yangu, pokea ibada yetu, pokea maombi yetu, tutakase Bwana wa mabwana, tuliyekakakayabaka kwenye tumekuasi Baba, kwenye tumekukosea Baba, ukatusamehe Bwana wa mabwana, ukatutakase Bwana wa mabwana. Latalabalebaya-bakatalabu, ribakatanamalibayabaka, rikatashatalabase, rikatalabalibayabakatalabu, ribakatalabalibayaba. Bwana wa mabwana ni wewe, wewe ndiye unastahili jioni leo, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuinuliwa Baba, unastahili ibada Baba, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili mahali hapa Mungu mwenye nguvu, unastahili mahali hapa. Twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana wa mabwana, tuko mahali hapa, twanyenyekea Bwana mwenye nguvu, twanyenyekea Bwana mwenye mamlaka. Rabakata na manibayaba, rikatashatalabalibayaba, ribakata na manibayaba, tukuabudu Baba. Ribakata na manibayaba, rakata na manibayaba, ribakete ne manibayaba katala. Ribakatana manibayaba katala boyaba. Ribakatala boyabaka. Rikatashatana balibayaba. Ribakatana monibayaba. Ribaketeshetele bolibayaba. Yakatala bayaba. Baba. Ribakatala bayaba katala. Ribakatala ribakatala balibayabaka, ritetetetele bolibayaba, ribakatala balibayaba, rikatala ribabababalibayabakatala yakatala. Mwabudu Bwana ukimaanisha, maanisha maabudu yako jioni leo, maanisha ibada yako jioni leo mbele za Bwana. Rakataya bakatalabu. Amen. Amen. Baba, tunakulilia Baba, tusamehe makosa yetu na dhambi zetu Baba yangu, tukapendeze mbele zako jioni leo.
Rakatara yakaya bakatara bayaba. Eteremori bayabakatara bayabaya. Rikatara bari bayabakatara basheterebo. Ribaketerebo yabakayaka. Baba, Baba. Adonai, Bwana wa mabwana. Unastahili Bwana siku ya leo. You are worthy, Adonai. You are worthy, King of Kings this evening. You are worthy of worship. You are worthy. You deserve all the praise. You deserve all the honor. We are here to say, oh God, you deserve all our worship. You deserve it, oh God. We are before your holy throne, oh God. We are before your holy throne, exalting your name. Rabakata yabakata rabu. Rabakata na marima yabakata rabu. Baba. Leta shetani mlima yabaka. Natamani ningemwambia Bwana jambo siku ya leo. Baba, tupe sikio letu, tupe sikio lako siku ya leo. Sikiliza Bwana. Baba, wastahili Baba siku ya leo, wastahili maabudu yetu, wastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana ni wewe, Bwana mwenye uweza ni wewe. Latasatalabalibaya. Rakatalabalibaya. Mwambie Bwana jambo. Rikatatalabaribayabaka. Rikatatalabaribayaba. Kuna wenye wajiwezi Baba, kuna wenye wajiwezi, bali sisi umetupa pumzi yako, umetupa pumzi yako, umetupa afya Baba. Wacha tukakuabudu, wacha tukanyenyekee mbele zako Bwana Baba. Baba Adonai. Rabakatarabayaba, Rikata Shatarabayaba, Ribakatarabayaba, Rakatarabayaba, Mighty, mighty Ribaka, Etetereboribayaba, Ribakatarabayaba, Rikata Shatarabo, Ribakataramaribayaba, Riketereboribayaba, Bakakakarayaka, Rikatatarabo, Ribabababaribayaba, Ekatatarabariba, Ribakatataraleketerebosi, Ribakatarabayaba, Ekatarararara, mighty, mighty Ribaka, Eketeterebo, Rababakatanamarima, Ribakatatarabariba, Ribakatasate, Ribayaka, Rikayatarabarabara, Riketererererererere, Rakatarabaka, Riketesheterebo, Badilisha maabudu yako, badilisha ibada yako, abiri kwa imani, abiri kwa roho na kweli, abiri kwa roho na kweli, Ribakatakaraba, Ribakataraboyaba, Abakatayabaye, Eketererererere, Ribakatarabosaya. Baba, Retasatarabayaba, Abakataraboyaba, Ribakatarabosaya bakata, Abakata, Ribakatarabos, Ribakatarabaya, Ribakatarabaya.
Ribakatalabalibayabakatalabosaya. Ribakatalabalibayabakatalabo. Bwana wa mabwana, ni wewe unastahili jioni ya leo. Unastahili Bwana mwenye nguvu, unastahili Bwana mwenye uwezo, unastahili Bwana wa mabwana. Nyenyekea tu mbele za Bwana, ukamwambie tu jambo Bwana, ukamlilie Bwana, ukamwambie Bwana, Bwana. Labakatalabalibayabakatalabasi. Rakatalabalibayabakatalabosayaba. Ribakatalabalibayabakatalabayaba. Ribakatalabalibayaba. Bwana, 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 ni wakati wa kunyenyekea mbele za Bwana, ni wakati wa kunyenyekea mbele za huyu Bwana. Rabakatalabaya. Ribakatalabalibayabakatalabasi. We need your mercy. We plead for your mercy. We ask for your mercy. We ask for your mercy. Show us your mercy, O God. We ask for your love. We ask for your mercy. May the works of your mercy, O God, be upon us. May the works of your mercies, O God, the works of redemption, O God, the works of salvation be upon us tonight, O God. As we come before you, mighty one of Israel, as we come before your holy throne, O God, as we come before your holy throne, Holy Father in heaven, as we come with our petitions, O God, as we come to ask you tonight, O God, may we have your ear, God. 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 May we hear katalaba katanana katayabaya. Rakatalaba katalabaya bakatalabusaya. Ribakatalabayaba. We are asking for your redemption. We are asking for the power of redemption. The power that redeemeth. Alabakatanamanibayaba. Oh my own Zion, oh God. Oh my own Zion, there will be redemption. There will be deliverance. Katika mlima wa Zayuni kutakuwa na ukombozi. Bwana wa mabwana, tunatamani ukombozi jioni ya leo. Ukakomboa ndoa zetu Baba, komboa biashara zetu Baba, komboa maisha yetu Baba yangu. Obadiah Baba yangu, Obadiah 1:17 Baba, Obadiah 17 Baba, Obadiah rekakakakalabayabaka. Oh my own Zion, there will be deliverance and redemption. We are here to ask for your salvation, O God. We are here to ask for your power of redemption. Labakata labalibayabakata labalibayaba. Rabakata labalibayabakata labu. Ribakata labalibayaba. I wish you could humble yourself. I wish you could submit yourself before God. You should submit before God. Rikakakalabayabakayaka. Rikatadabayaka. Retasatalabayaba. Ribakata. Mighty, mighty. Ribakata labalibayaba. Ikantana maribayaba. Ibakata labalibayaba. Ibakata labalibayaba. Mighty, mighty. Ribakata labusaya. Ibakata labalibayaba. Mighty, mighty. Submit yourself before God. He is here. Abakata labalibayaba. He is faithful in every situation, in every circumstances. He said, we call upon the name of Jesus and we shall see salvation. Baba, umesema tukiliitia jina la Yesu Kristo tutaona wokovu Baba. Ribakata na maribayaba. Rikatatatala maribayaba. Retesetelelele. Ribakata la la la. Jesus, we need your power. We need you, Jesus. We need your now. Abashatalabalaba. Hear our cry, O Lord. Hear our cry for mercy. Hear our cry, O God. We are your donor.
Ribakata na manima ya bakata la boriba ya bakata la bos. Ribakata la bariba ya bakata na manima ya bakata la bos.
Letesetenemonimayabakatayaba, rakatalabaribayaba, reketetereboribayaba, riabakatanamanimaya, retesetetereboribayaba, ribakatalabo. Mighty, mighty, mighty King of Kings, come and take over, have it, come and take over, have control of God. Iyakakakalabayaba. We yield unto you, Jesus. We yield unto you, Jesus. We yield unto your power. Come and take over. Rabababa, Ratayaka, Ribakatana Marimayaba, Ribakatana Muaba.
Rabakata la bos. Rabakata la bariba ya bakata la bosa. Ribakata la bariba ya bakata la bos. Ribakata la bariba ya bakata la bosa. Kanta ne manima ya ba. Ribakata la bosa kata la bosa. Rabakata la bariba ya bakata la bosa. Ribakata la bariba ya bakata na manima ya ba. Lebakata na manima ya bakata la bosa. Bwana wa mabwana, Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye mamlaka, tuko mbele zako jioni ya leo Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, tukikualika Baba Yehova, tuonekanie, tusaidie tukafike mbinguni Baba, tusaidie ni kwa ajili ya kupewa mapao ya kukulaki angani Baba, tusaidie Bwana wa mabwana, siku ile majina yataitwa Baba, majina yetu yakapatikana katika kitabu cha uzima Baba, siku ile Baba ya kuitwa majina rakakakakayaka
Majina yetu Baba yakapatikane katika kitabu cha uzima, siku ile ya kulia na kusaga meno.
Bwana wa mabwana, Bwana mwenye uwezo, Bwana wa mabwana, labakata labalibayaba, libakata labalibayabakata labosayaba, ribakata labalibayabakata labosa, ribakata namanimayabakata labayabakata labosa. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina langu Baba isikosekane, jina la mtu mahali hapa Baba isikosekane. Siku ile ya kulia na kusaga meno Baba, siku ya aibu Baba,
Siku ya kuonekana uchi Baba, tunaomba tukawa na mavazi ya bibi harusi Baba, tunaomba tukawa na mavazi meupe siku ile, tukapate nafasi Baba katika meza ya karamu Baba. Siku ile Yesu mwana wa Mungu utawalika walio wako wakaingia karamuni, utaalika bibi harusi wakaingia karamuni. Bwana wa mabwana, tukapate nafasi, tukapate nafasi. Riketereboribayabaka rikatatalalala ribakatanamurimaya. I wish you could plead for your soul. Natamani ungeombea nafsi yako, ungemwambia Bwana, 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 siku ile Baba, siku ya hukumu, Yehova, nafsi yangu ikapate makao, nafsi yangu Baba ikapate makao kule mbinguni Baba, ni kile Baba ya kuitwa majina, mimi nami jina langu likapatikane katika kitabu cha uzima. Nisaidie Bwana wa mabwana, nikatembee kwa njia iliyo nyembamba, ikatembee Baba yangu kwa njia iliyo nyembamba, nikaingia kwa mlango uliofinywa Baba yangu, nisitembee kwa njia iliyopana Baba, nikitembee kwa njia iliyo njia kakakalayaka ribakatana mali Baba rikatatalaburi Baba ribaketerebori Baba ibakatanananana ibakatayaba. Natamani mtu ungeombea nafsi yako, natamani ungeombea jina lako likapatikane kwa kitabu ribayakaka kariba tutika ulimwenguni.
Kadri bado tuko ulimwenguni, tuko duniani, bado tuko na nafasi, bado tuko na nafasi ya kuombea nafsi zetu, ya kuombea nafsi zetu zikapate makao. Kadri bado tuko na pumzi ya Roho Bwana ndani ya kakakayaba, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana mwenye nguvu, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana mwenye nguvu, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tukapate makao. Tusamehe dhambi zetu na makosa zetu, tusamehe kwenye tunapunguza Baba, tusamehe kwenye tunaongoza Baba, tusamehe kwenye tunaongeza Baba, tusamehe Bwana wa mabwana, samehe kanisa lako, litakase kanisa lako, samehe mwili ya Yesu Kristo Baba, samehe kanisa lako Baba, angalia kanisa Baba linalopigwa vita Baba yangu, angalia mwili wa Yesu Kristo duniani Baba, saidia Baba yangu, saidia watoto wako Baba, tusaidie Bwana wa mabwana, okoa watu Baba jioni leo, tuma neno la wokovu, makahaba wakaokoke, makahaba wakaokoke Baba, makahaba wakaokoke Baba, Yehova walevi wakaokoke Baba, Yehova walevi wakaokoke Baba. Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, tunakulilia jioni leo, tukiomba roho ya toba Baba, tukiomba roho ya toba Baba yangu, ikashike dunia nzima Baba, saidia kanisa la Baba, saidia kanisa Baba, saidia mwili wa Yesu Kristo Baba, saidia bibi harusi Baba yangu, saidia bibi harusi Baba, atakapodhihirishwa kwako akawe amependeza Baba, saidia bibi harusi Baba, siku ile ya kulakiwa angani Baba, mwili wa Yesu Kristo ikapendeze Baba, mwili wa Yesu Kristo ikapendeze Baba, ambao ni watakatifu Baba, ambao ni watoto wako Baba, saidia Bwana wa mabwana, kazi yetu isikuwe ni bure Baba, ibakatalabayaba ibakatashatalabosi
Labakatalabayabakanda. Lakandiriboyabakatasa. Ribakatalabalibayaba. Ribakatalabayabakatalabos. Ribakantelemolemayabakatalabos. Ribakatalabo. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa majeshi, tunakusifu, tunakuabudu. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana mwenye nguvu, asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana, asante jioni leo, asante Bwana wa mabwana. Unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili kuheshimiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Mshukuru tu Bwana jioni leo, mshukuru tu kwa maana anastahili. Sisi ukipeana shukrani zako kwa Bwana, hata shukrani za makofi, anastahili shukrani, shukrani. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru kama unajua iko siku utapata makao mbinguni. Kama uko na hakika, mshukuru Bwana. Yesu, ninakushukuru. Sisi kusiki ukipiga makofi mazuri, ukipiga makofi mazuri. Sisi hallelujah, hallelujah, hallelujah. We thank you Jesus, we thank you Jesus, we glorify your name. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Salimia watu kanisani. Tafuta mtu kamsalimie, tafuta mtu kamsalimie, kamwambie a a. Tafuta mtu kamsalimie. Tafuta mtu kamsalimie. Aha, tafuta mtu kamsalimie. Amen, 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 amen. Kama uko tayari kusifu, haleluya, haleluya. Nasikia salamu za kibaridi, acha na salamu za baridi baridi. Hebu rudia usalimie mtu tena, rudia umsalimie mtu tena. Hale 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 hale. Ukishangilia, ukifurahia Bwana, ukimwambia Bwana, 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 hale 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 hale. Aha. Siku siki ukimwambia Bwana, haleluya, haleluya.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, pigia Yesu makofi. Piga, piga, piga makofi ya juu. Piga, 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 pigia Yesu makofi. Haya, cheza, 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 chezea Yesu. Cheza, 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 cheza. Winae,
You are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, cheza Yesu, cheza, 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 cheza kwa Bwana Yesu. Cheza, cheza, cheza. Cheza, mcheze Yesu.
Cheza.
Oh Yahweh, oh Yahweh, utukuzwe, oh Yahweh, eh Yahweh, utukuzwe.
Yahweh,
Eh Yahweh, utukuzwe,
Yahweh, Yahweh, utukuzwe.
Eh Yahweh, eh Yahweh, utukuzwe, eh Yahweh, eh Yahweh, utukuzwe.
Yahweh, Yahweh, utukuzwe. Yahweh, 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 Yahweh, utukuzwe.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, rukia, rukia, rukia Yesu. Ayu, ruka, ruka, ruka kwa Bwana Yesu. Haya, mchezee Yesu. Cheza, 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 cheza ya Yesu. Cheza, cheza, cheza.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ah, inua mikono yako useme ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ah, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ah, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako usema ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ah, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Ruka, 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 Cheza, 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 cheza.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, Kwa Yesu.
Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu?
Hey, hey.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako sema ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ah, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ah, sitarudi tena Misri,
Naenda Kanaani. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ah, sitarudi tena Misri,
Naenda Kanaani. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ah, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, sitarudi tena Misri,
Naenda Kanaani. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, sitarudi tena Misri,
Naenda Kanaani. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Ay, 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 ay.
Oh, Ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Tunaruka. Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Ta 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 ta
Ta ta ta ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta ta ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Oh, ninakwatie ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ninapatie ngai wakwa, ninapatie tata.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sikuone kimchezea Bwana. Aya, aya, aya. Sikuone kimchezea. Tunamrukia huyu Bwana. Kama una stress, amesema msisumbuke kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba hoja zako zikajulikane na Bwana pamoja na kushukuru. Kama hoja zako zimejulikana, mumrukie Bwana. Aya, aya, aya. Ruka, ruka. Naona wengine bado wanabeba mizigo. Kama wewe ni mzito, aya, kama bado kuna mzigo, aya, tena ruka. Wala wana mizigo, hatusumbuki. Kuna yule anayetushirikia, anatushirikia siana leo. Aya, aya.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana
Aya, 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 aya. Aya,
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ah, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ah, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ah, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, tunayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwetu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Aya, kama kuna sababu ya kumtukuza, cheza. Aya, aya, aya. Sikuwa nikicheza. Wale wanajua kuruka wako hapa. Ruka. Aya, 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 aya. Sikuwa nikiruka. Ni baada ya kuruka. Hatuna uzito. Hatutabebeshwa mauteo na maungo. Angalia wenye wamebeba maungo na mauteo. Kama uruki umeshabebeshwa. Aya.
Oh, the Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
Oh, the Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
Ah, the Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
Oh, hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Oh, hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Oh, hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, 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 winner man.
I am a winner, winner man.
Oh, winner man.
I am a winner, winner man.
Oh, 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 winner man.
I am a winner, winner man.
Oh, winner man.
I am a winner, winner man.
Oh, winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, when you see me dance, I dance like a winner man.
When you see me dance, I dance like a winner man.
Oh, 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 winner man.
I am a winner, winner man.
Oh, winner man.
I am a winner, winner man.
Oh, winner man. Aya, aya. Aya. Angalia watu wanaruka. Wale winners. Amesema siku. Bendera. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu Sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, pepea, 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 pepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera ya shetani sasa imeanguka.
Bendera ya shetani sasa imeanguka.
Oh, bendera ya shetani sasa imeanguka.
Bendera ya shetani sasa imeanguka.
Haleluya.
Amen, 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 amen. So pige makofi mazuri. Amen, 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 amen. Tafuta mahali ukaketi ni kwa ajili ya neno. Amen, amen, amen. Tunampenda Yesu. Haleluya, haleluya. Keti mahali pazuri penye kuna kupendeza ni kwa ajili ya neno la jioni leo. Ukiwa tayari, ukiwa umechukua Biblia yako, the name of Jesus. I love praise and worship. I love this team. Naipenda sana. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Your sweat will not be in vain. Your sweat will never be in vain. Our God will compensate every drop of every sweat. You do not understand. I say, our God knows your sweat. May it be compensated.
Amen.
May you be blessed.
Amen.
Mnaweza keti mahali pazuri kwa ajili ya neno. We love Jesus. I say I love Jesus. I say I love Jesus. Amen. Amen. We love Jesus. We love Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Sijui kama umechukua Biblia yako. I thank God I see Caro in our midst. Caro, be blessed. Mungu akubariki kwa juhudi ambayo umefanya kufika mahali hapa. Be blessed. Killing the flesh. Killing the flesh. We want to raise Christians who are going to heaven. I say we want to be Christians who are going to heaven. That is why we want to teach, we want the Holy Spirit to teach us on our way to be a Christian that is assured of going to heaven. Nasema Mungu anakuza, Roho wa Bwana anakuza Wakristo wanaoenda mbinguni. Sijui kama wewe unaenda mbinguni. Sijui kama uko na hakika. Watu wawili watatu wanapiga makofi, wengine hata wajui. Ikiwa Yesu ameshuka sasa, huenda uende. Huenda ndio maana Bwana ametupa ujumbe ni kwa ajili ya kufundishana yule ambaye ako na hakika ya kwenda mbinguni. Je, uko na hakika? Kule mtu ambaye anaenda mbinguni, kuna vile anavyoenenda, kuna vile anavyoenenda. Nasema kuna vile anavyoenenda, haenendi kikawaida, kuna vile anaongozwa. Haleluya. Kuna vitu viwili vinaongoza mwanadamu kadri bado ako ulimwenguni. Nasema kuna vitu viwili vinaongoza mwanadamu kadri bado ako ulimwenguni. Ya kwanza inaitwa mwili, ya pili inaitwa roho. Haleluya. Nasema ya kwanza inaitwa mwili, ya pili inaitwa roho. Na hizi vitu haviwezi endana kwa pamoja, zinakinzana. They oppose each other. They cannot go as one. They are contrary to one another. The body and the spirit cannot go as one. Hallelujah. Either it is the other one or it is the.
I say the body and the spirit cannot go in agreement. They are in opposition. They are contrasting one another. Hallelujah. Hakuna vile mwili na roho zitaendana pamoja. Haziendani kwa pamoja. Mwingine inataka hii, mwingine anataka ile. Sasa hawezi kuendana pamoja. Sasa mimi na wewe tunaenda kwa anga gani? Tunaenda kivipi? Tunatembea kivipi? Wewe jioni leo unaposema kuna hakika ya kwenda mbinguni, je, uko katika anga gani? Uko katika anga ambayo inatawaliwa na nini ama na nani? Inatawaliwa na mwili ama na roho? Haleluya. Haikwendani, haiwezi kuendana pamoja. Aidha uipe nafasi mwingine, uache mwingine, ama huyo akutawale ama yule akutawale. Haleluya. Ndiposa jioni leo ninakutakia ama ningependa ukatawaliwe na Roho, kwa sababu unapotawaliwa na Roho ndiposa utakuwa na hakika ya kwenda mbinguni. Haleluya! Lakini sasa hauwezi tawaliwa na Roho kama bado mwili uko hai. Hawezi tawaliwa na Roho kama mwili bado uko hai. Come on, understand me, church. I say you cannot be controlled by the spirit, not unless the flesh is dead, not unless the flesh has died. That is the moment the spirit will take over. I say, I don't know you understanding this size. Nasema ya kwamba hawezi kuongozwa na roho ikiwa bado mwili uko hai, ukiwa bado mwili inazungumza, ikiwa bado, when you are still sensitive to the things of the flesh, that is the moment you won't be led by the Holy Spirit. Utatawaliwa na mwili, utatawaliwa na mwili. Haleluya! Utatawaliwa na mwili, utatawaliwa na mwili, utatawaliwa na mwili. Tutasoma Galatia, Galatians chapter number 5 from 16. Tuachie mahali alafu tutarudia tena. Mlioko mtandaoni, chukueni Biblia yako mkatufuatilie, mkasome pamoja nasi wa Galatia, Galatians chapter number 5 from verse 16. Wa Galatia, Galatians, nasema kwamba kwa hiyo nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili utamani yale ya hiyo, kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na Roho, naye Roho utamani yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria, hamko chini ya sheria. Anasema mwili na roho wanapingana. The body and the flesh, they cannot go in an agreement. They cannot agree. Your body and the flesh. I say the flesh, not the body. Understand me, church? I didn't say the body. I say your flesh. The flesh cannot go in agreement with the spirit. The moment you give the flesh authority over your life, now the spirit gives way. That is why the Bible says, msimuhuzunishe Roho, msiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Waefeso 4:30 ama 29, msimuhuzunishe Roho. Wathesalonike wa kwanza 5:19, msizime roho moto wa Roho Mtakatifu.
Haziwezi kuendana.
Biblia inasema kwamba wanapingana, wanafurutana, they are in tug of war, wanafurutana. Mwili inataka ile, roho inataka kingine. The flesh desires this, the spirit desires something else. So you need to yield to one. Amesema sasa nyinyi hamfanyi yale mnayotaka, kwa sababu kuna vitu viwili vinapigana, zinazozania hiyo nafsi yako. Aha, sasa jukumu lako ni wewe uamue utapeana mamlaka kwa yupi, utapeana mamlaka kwa yupi.
Haleluya.
Uamuzi ya leo ni yupi atakaye kutawala? Kuna yule atazaa matunda na kuna yale matendo ya yule.
Sijui kwa nini Biblia imesema matendo ya yule na matunda ya huyu. Matunda ni ya roho, matendo ni ya mwili. Akasema sikia, kuna mahali Yesu Kristo ametuambia mahali. Kuna Yesu anatufundisha ni kwa ajili ya kuua mwili. Ni Mathayo. Yesu anatufundisha. Yesu anatufundisha. Yesu anatufundisha kuua mwili. Yesu anatufundisha kuua, sijui kama mnapata mahali pale. Ni Mathayo ngapi? Mathayo. Yesu anatuambia kama, sikia, kuna vitu vitakuja vya kuangusha watu.
Things to make people stumble will come. They will come. Vitu vya kuangusha watu vitakuja, ole wake ambaye itampitia. Sasa akaendelea kusema kwamba yeye ukisumbuliwa na macho, ng'oa, kama ni mkono, kata. What is Jesus teaching us?
Pastor, nafikiri ni Mathayo, Matthew chapter number 17. Kama sijakosea mstari wa 17. Biblia yako inasemaje? Amesema ana Biblia, ole wako siku ile itakuwa ni hukumu. Yako inasemaje? Mathayo 17 inasema Jesus. Hallelujah. I love Jesus. Sijui kama unampenda Yesu. Uko tayari kuua mwili? Mathayo 18, kama sijakosea, Roho wa Bwana nisaidie. Mathayo 18 mstari wa 7 hadi wa 9. Ole, ole, ole kwa ulimwengu kwa sababu ya yale mambo yanayosababisha watu kutenda dhambi, yanayosababisha watu kutenda dhambi. Mambo hayo lazima yawepo, mambo yao lazima yawepo, lakini ole wake mtu yule ambaye husababisha. Ole wake mtu yule ambaye husababisha. Ikiwa mkono wako au mguu wako unasababisha utende dhambi, ukate utupe mbali. Ikiwa mguu wako, ikiwa mkono wako au mguu wako unasababisha utende dhambi, ukate na utupe mbali. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa hauna mkono mmoja au mguu mmoja kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Nalo jicho lako likikusababisha kutenda dhambi, ling'oe ulitupe mbali. Ni afadhali kwako kuingia katika uzima ukiwa na jicho moja kuliko kuwa na macho mawili lakini ukatupwa katika moto wa jehanamu. What does teach? Ni nini Yesu Kristo anatufundisha jioni leo? Ni nini anatuambia jioni leo? Yesu mwana wa Mungu anatufundisha kuhusu kuua mwili, to kill the flesh. Holy Spirit is teaching us tonight on how to kill the flesh. Yesu akasema kuna mambo yatasababisha watu watende dhambi, watasababisha watu wafanye usharati, watafanyisha watu wafanye uzinzi, Yatafanyisha watu wasengenye, waue, walavi, wafanye dhambi. Mambo ya mwili ambayo ni mengi yatasababisha watu kutenda dhambi. Yale mambo hayana budi kukuja, lazima yatatokezea.
Yatakuja mambo ya kukufanya wewe ufanye dhambi.
Yatakuja, yatakuja. Mtu atapita mbele yako ambaye ako na kifua. Hata kama utasema, lakini moyo ndio. Mtu anapita gari na gari yake hapa, gari mzuri. Moyo wako inaanza kutamani, si ndio? Mtoto wa mtu anapita shuleni, anaanza kuwa na kachungu ndani ya moyo, kuna kitu nahisi. Yesu anasema lazima kutakuja vitu vya kujaribu kufanya watu watende dhambi, si eti kufanya. Amesema it will come a day, they must come. Yani ni lazima. Biblia imesema
ni lazima. It is not condition, it is a must. Something will come your way, something to make you sin, something to make you go against God. There are things that will come. Kuna vitu vitakuja na si kwa mwingine, ni kwako, ni kwangu. Yatakuja yale mambo yatafanya sisi tufanye dhambi. Aha. Lakini Yesu akasema,
ole wake atakayeleta, sitaki huyo nimzungumzie. Haleluya. Wachana na yule mwenye atakufanya uanguke katika usharati na uzinzi na mambo mengine na fitina, atakuja kuleta mkeka, atakuja kufanya.
Lakini Biblia imesema Yesu,
God is emphasizing on this one person. Come on, listen to me. God is emphasizing on this one person.
Our Jesus is emphasizing on the person who will kill the flesh. Who will kill the flesh, so that the flesh, your body, will not respond to those things that will make people stumble, that will make people sin. That is why Jesus is saying, look here, I am telling you, the person who will kill the flesh, that is the person who will go to heaven. Akasema, sikia, yule atakayemalizana na mwili, yule ataitikia mwili.
Jesus.
Yule ambaye ataitikia mwili. Akasema sikia.
Yesu akapeana hukumu moja kwa moja kwa yule mwenye ataleta dhambi, lakini kuna yule alisema, akasema sikia, nataka yule atakayeua mwili, who will kill the flesh. Are you ready to kill the flesh? Are you ready to kill the flesh? How do you kill the flesh? How do you kill the flesh? How do you kill the flesh?
Jesus is giving us a way on how to kill the flesh. Jesus is saying, if your hand is making you stumble, is making you sin, kama mkono wako inakufanya ukatenda dhambi, fanya nini?
Uko tayari kuukata? Leta kisu. Leta kisu, leta panga. Uko tayari? Hujashika kitu najisi leo, hujatenda dhambi. Akasema kama ni mguu tufanye nini? Tufanye nini? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Hata ukiumwa na mguu kidogo unalia, sasa kukatwa utakubali. Akasema kama ni macho, fanya nini? Fanya nini? Uko tayari kung'olewa? Uko tayari? Na mimi hata nikikukemea kidogo kanisani unatoroka kanisa, je, utakoma? Nikikwambia tu, nikikukemea wacha hiyo tabia. Kuna yule tulimwambia avae nguo nzuri. Si uliona alianza alikataa kuja kanisani. Je, atakubali kung'olewa macho? Usiseme haraka haraka eti ning'olewa macho. Usifanye Yesu Kristo akaku, haleluya, ama ukatwe mkono. How do you kill the flesh? Yesu akasema, hey, afadhali uingie mbinguni ukiwa kiwete.
Crippled. It is better to go to heaven when you are crippled.
Ukienda na crutches, ukaulizwa kulifanya nini? Nilikata kwa sababu Sababu ni unaenda bila mkono. Unasema niling'oa kwa sababu. But Jesus Christ is emphasizing on that person. Jesus Christ is saying, look here, church, the things to make us stumble, the things to make us sin, they must come. Lazima yaje, lazima yatakuja. Akaendelea kusema, sikia, lakini yule atakayeua mwili, atakayeua mwili, kumaanisha yule ambaye mwili wake haitaitikia vile vitu vyake kutenda dhambi, vile vitu vya kumfanya aanguke. The one whose body will not respond to those things to make a person stumble and do sin. Akasema huyu ndio mtu afadhali ataingia mbinguni. Akasema sasa, ua mwili, kata mkono, kata ng'oa macho, kata ng'oa macho. How do you kill the body? Usiniambie unang'oa macho, hiyo unanidanganya. Usiniambie unakata mguu, unanidanganya. How do you kill the flesh? Utaanza kutamani mali za watu. Unaanza gari kuona gari barabarani unasema ile. Kwa sababu Yesu adanganya, amesema vitu vya kufanya watu waanguke zitakuja. Sasa utafanyaje? The body, the flesh will never respond to spiritual things, not unless it is dead. Ila imeuawa. Kama bado haijakufa. I think Romans chapter 6 verse 6 it speak to such a things. Those who have crucified the body, wale wamesulubisha mwili. Mwili lazima ikufe ndio uanze kushiriki vitu vya kiroho, ndio uanze kuingia katika anga ya kiroho. Lakini kama bado mwili hujakufa, ukiona kitu kizuri kinatembea, amen. Ukiona kitu kinakupita mbele yako, hata kama niko na mama najifanya tu, na kumbe naangalia kimpango, si ndio? Si ndio? Ukienda na haleluya. Wajua wale watu, dhambi ni mkora, inakufanya ukuwe mjanja, inakufanya ukuwe na inakupa suluhisho haraka haraka. Ukifanya hivi inakufanya hivi, ukifanya hivi, because the flesh is not dead. The flesh is still responding to the things of the body, to the worldly things, vitu vya hapa. Lakini Yesu akasema ua. You kill the flesh by starving the flesh, by starving it. How do you starve? Huh? How do you starve the body, the flesh? Inakitamani hiki.
You kill it by punishing. You starve, you punish.
You punish. Ushaiadhibu mwili wako. Uliadhibu mwili lini? Ushai starve kwa Kiswahili ni nini? Kuiweka njaa.
Kuiweka njaa. You starve, you punish. The moment you see, you feel some desires. Unahisi
vitu vingine, kuna vitu vinakufurahisha, si ndio? Wewe unafurahi kukula chakula gani? Unafurahi na hiyo, unaambia mwili utakula leo hizo, hautakula hii, si ndio? Wewe unafurahi kwenda kuogelea, hautaenda. Wewe unapenda nini? Vile vitu ambavyo vinapenda, you starve it, you fast, unafunga, unainyima chakula, unainyima chakula. Ni nini nyingine unapenda? Usingizi, unainyima usingizi. That is punishment. You tell the body utalala. Next time it will be disciplined. Ikiamka usiku, unasikia usiku wa manane labakata labayabaka. Now ile mwili imekufa, nao roho inaanza kufanya kazi.
The spirit is
It is automatic. Hii ikianza kukufa tu, ile nyingine inachukua ushukani. Haiwezi zubaa. Haleluya. Haiwe ukishaanza kuua, ile inaanza kuchukua ushukani. Haleluya. Kama unapenda kuongea na watu fitina, badala ya kuongea na watu fitina, hubiri Injili. Ambia watu ya namjua, Hapo utasikia unaongezewa roho, kesho kutwa, kesho nyingine unaongezewa. Haleluya.
Kwa sababu you starve it. You starve the flesh. You starve it from what it desires, what it wants. Kenye kinapenda, kinapenda usingizi, kinapenda chakula, kinapenda.
Wale wenye wameoa tendo la wale wako kwa ndoa, wale wako kwa ndoa, you abstain. Hallelujah, for a time. That is what the Bible says. Asema for Adamu ukikubaliana kwa maombi. Hallelujah.
You starve, una kila kitu unaiambia.
Mwili kishaanza kukonda, ikaanza kulia, kitaanza kuomba si unisaidie hata na maji. Haitakumbuka zile vitu ilikuwa takataka alikuwa ikifikiria. Yeah, ikianza inatamani hata maji peke yake sasa, haitamani vitu vingine. Hiyo ishaanza kukufa. Kenye kimeanza kudesign ile basic things, zile vitu vya karibu. Ukishaifunga, umefunga siku 3 dry, haitakwambia kuna mtu mrembo mahali. Hiyo hujafunga kama inakwambia hivyo. Lakini ukiwa umefunga, inakwambia nisaidie angalau tone la maji. Ya, unamwambia sitakupa mpaka jioni. Sitakupa mpaka jioni. You starve it. Na ukishaanza kuua mwili, roho inachukua usukani. Ukinyima usingizi siku ya kwanza, siku ya pili, utaona vile itakwepo, mambo yatabadilika. Paulo akasema nini? Wakorinto wa kwanza 9:27 asema, I strike my body.
Naiadhibu mwili wangu. I strike my body to make it my body and make it my slave. I make it my slave. I make my body my slave. I make my body slave.
The body is slave to me. Unajua huyu Paulo ananishangaza. Paulo nampenda sana Paulo. Anaposema katika Wakorinto wa kwanza 9:27 kwamba nautesa mwili wangu, unaona, ili akanitii, ili akuwe mtumwa wangu. This body of Paul hata lalamika tena akilala njaa, hii mwili wake haitakukumbusha kwamba hajakula. Ashakuwa mtumwa wa nani? Anangojea Paulo imwambie sasa tufanyaje? Sasa anangojea, lakini wako inakwambia sasa hii toke kwa ibada, unanyesha, tuende mapema. Inakwambia njaa, inakwambia nini? Inakwambia nini nyingine? Mwili inakwambia nini? Mwili inakwambia nini? Inakurule. Nakwambia hata utatengeneza nywele itabidi utengeneze hii weekend. Mpaka huwezi enda mahali kwa sababu inakwambia hauna nguo safi, hauna nini, kwa sababu inakutawala. Inakwambia harakisha, nenda kapike, kwa sababu inakutawala. Lakini ule mwili wa Paulo ilikuwa ikimtii Paulo. Hata Paulo akisema nahubiri mpaka saa 7, mpaka watu wengine wanalala wanaanguka kwa madirisha, Paulo anaendelea kwa sababu mwili inamtii. Akiwa korokoroni anaandika vitabu, anaandika mabarua, anaandika mabarua, kwa sababu akili imekubali hiyo kwenye Paulo huko, na kila kitu kimemkubali kwa sababu imemuitikia, ameupiga mwili. Lakini kuna mahali Paulo wanasoma katika Warumi 7, ukisoma inakwambia mimi natamani kuna vitu natamani kufanya, lakini napata nikifanya yale ambayo siyapendi. Anasema kuna kitu natamani nifanye. Kuna vitu, wacha niwasomee ndio muelewe vizuri. Mwili inatesa mtu. Warumi, kama sija, in the name of Jesus. Warumi 7 kwa jina la Yesu. Warumi, Romans, in the name of Jesus. Warumi 7 kuanzia mstari, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuanzia mstari wa 14 nasema kwamba Kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni wa kimwili, nikiwa nimeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Sielewi nitendalo, sielewi nitendalo. Romans chapter number 7 from verse number 14. We are in number 15. Sielewi nitendalo, kwa maana lile ninalotaka kulitenda silitendi, lakini ninatenda lile ninalochukia, ninatenda lile ninalochukia. Basi kama ninatenda lile nisilolitaka kulitenda, ni kwamba ninakubali kuwa sheria ni njema, lakini kwa kweli si mimi tena nitendaye lile nisilotaka, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana ninafahamu kwamba hakuna jema lolote likaalo ndani yangu, yani katika asili yangu ya dhambi. Kwa kuwa nina shauku ya kutenda lililo njema, lakini siwezi kulitenda. Sitendi lile njema nitakalo kutenda, bali lile baya nisilolitaka ndilo nitendalo. Basi kama ninatenda lile nisilolitaka kutenda, si mimi tena nafanyaye hivyo, si mimi tena nifanyaye hivyo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Hivyo naiona sheria ikitenda kazi. Ninapotaka kutenda jema, jambo baya liko papo hapo. Kwa maana katika utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu, lakini naona kuna sheria nyingine inayotenda kazi katika viungo vya mwili wangu, katika viungo vya mwili wangu inavyopigana vita dhidi ya sheria ya akili yangu, ya sheria ya akili yangu. Sheria hii inanifanya mateka wa ile sheria ya dhambi inayofanya kazi katika viungo vya mwili wangu. Ole wangu mimi masikini, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ashukuriwe Mungu. Aha. That is Paul. Paul is speaking to a battle. There is a battle that is going on. The body, I say the flesh is fighting for somebody, for Paul. Ana vita, kuna vita vinapigwanwa. Paulo anasema natamani sana mimi nikafanya ni lile kizuri. Anawaza kufanya kizuri. Anasema nitafanya kizuri. Nitahubiri Bwana, nitafanya ile kizuri. Lakini hapo kwa hapo anapata anafanya lile ambalo ni mbaya, ambayo yeye mwenyewe halitaki. Halitaki. There are things that Paul doesn't want. Lakini anafanya, anajipata amefanya. Anasema si asili yangu, ni ile asili ya mwili, asili ya dhambi ambayo inatenda kazi ndani yangu. Aha, ambayo ni asili ya dhambi ambayo hakuna chochote kilichosema. Yesu akasema sikia, itampata kila mtu. Sasa Paulo anasema viko hapa hapa, viko pamoja nami. Nikitaka kufunga ninatamani kile kingine, nikitaka kufanya kitu kizuri,
lile kibaya liko hapo hapo.
Na Paulo ametuambia kwamba mwili uko nyepesi sana, tuko rahisi sana kutenda lile la kimwili. We are quick to do that it is of the flesh. We are quick to fulfill the desires of the flesh. Paulo anasema najipata tu, ole wangu, ole wangu, anajihurumia. Ndio maana nawaambia Wakorintho, napiga mwili wangu na utesa mwili wangu, kwa sababu mwili isipoteswa,
isipowawa mwili wa mauti, itakupeleka jehanamu, itakupeleka mahali ambapo sivyo.
Watu wa mwili mupo. Tukisema tutakula leo jioni, utakubali? Utakubali? Hiyo Warumi 8, hiyo Warumi 8, jina la Yesu. Warumi 8:5 hadi 14. Warumi 8:5 hadi 14. Kwa maana wale wanaoishi kwa kufuata Mwili huziweka nia zao katika vitu vya mwili, lakini wale wanaoishi kwa kufuata Roho huziweka nia zao katika mambo ya Roho. Sasa watu wawili wamepatikana mahali pale, wale watu ambao wanafuata vitu vya mwili na wale watu ambao wanaweka nia yao, their desire, their attitude, their mindset, it is tuned, it is calibrated to the things of the flesh, the mind. Hallelujah. Nimekwambia watu wako wepesi kutambua vitu vya kimwili. Hallelujah. Ninahubiri neno mahali hapa inakatakata hata vitu ambavyo havistahili. Ukiona amepita karibu na hapo, ujue Mungu ameruhusu. Amesema kuna watu ambao kuna wale ambao watatimiza vitu vya mwili. They will fulfill the desire of the flesh. Wale ambao wanaendana katika mwili, kwa maana wale wanaoishi kwa kufuata mwili huziweka nia zao katika vitu vya mwili, lakini wale wanaoishi kwa kufuata Roho huziweka nia zao katika mambo ya Roho. Kwa maana kuwa na nia ya mwili ni mauti, bali kuwa na nia vile na nia inaongozwa na Roho ni uzima na amani. Hapa ndio tumeanza mambo mazuri. Amesema nia ya mwili, the attitude of the flesh, nia ya mwili ni mauti, ni kukufa. Ukiendelea kutembea kimwili, ukienda na mwili, nakwambia unaenda mautini, unakufa. Ukiangalia, umeangalia ili limepita, ukatamani, ukaangalia hivi, ukaangalia ili hiyo mwili lazima utakupeleka mautini.
Lakini kuna wale ambao wanatembea katika roho, wanaenenda katika roho, tunaambia kazi yao.
Kazi yao. Hata wakiweka dhahabu namna gani mahali hapa, waweke mabilioni ngapi mahali hapa, wewe utakuwa uko na haikutishi, uko na amani tele na uzima tele. Hata kama hujakula siku 7, si kwa sababu ulifunga, kwa sababu hakukuwa na chakula kwako, na ukafika mahali kumeandaliwa, hautakimbilia uko na kwa sababu umeua huo mwili wa ulafi. Ikiona tu kamguu wa kuku imepanda juu ya meza, imeanza kukula, bado watu wako kwa sherehe, watu wanahutubia huko, mtu anaona bakuli ya pilau, anaona pilau itaingia saa ngapi, anaona kwa sababu anaongozwa na nini? Anaongozwa na mwili. Anasema itaisha saa ngapi? Anakuja chakula itasaviwa wapi? Na bado watu wako kwa sherehe huko, hata ni saa 4 na watu wanakula saa 7 lunch. Anauliza watu wanakula wapi? Wanaongozwa na mwili. Akoko hata hawezi sikia kenye kinaendelea kwa sababu ya mwili. Mwili na mcontrol, mwili na mcontrol. Mwili kishataka tu kitu inajisukuma. Hawezi ambia mwili kama wewe toka hapa, ukachuna mwili, hawezi. Wale wanaume mnasemanga hawezi pisha skati, si ndio wako? Because they are controlled by what? Lakini nafurahi umeokoka. Hallelujah. Si ndio? Hata kanisani hatuna amani. Watu hawana hallelujah, kwa sababu kuna watu hapa hawa there is nothing else because they are be controlled by the lust of the flesh. They cannot control their flesh. Kila saa wanaenda tamaa tu wako. They cannot control their body. They cannot control the flesh. They are under the slavery of the flesh. Ikisema nataka, ikisema nataka, nataka. Ishi. Kusema kwako lazima dadia lete kuku. Lazima ama watu hatakuwa na amani. Utabumburusha kila mtu, si ndio? Kwa Sababu umetaka kuku, huwezi ambia mwili next time, next. Ukakula sukuma kama kuna ukakula sukuma kama kuna, unakula kama iko na kuku, iko na kuku, ukichukua ukinyafura hivi ni kama unashika kale kanyama ka kuku, because you have peace. There is peace, there is peace. Na uzima unakula na amani, kwa sababu unaenenda na roho. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui na Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii, wala haiwezi kuitii, wala wanaotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa maana nia ya mwili, the mind of the flesh is in enmity with God. Ni uadui na Mungu. Kama bado unatembea katika mwili, in the flesh, if you are walking in the flesh, if you are thinking in the flesh, you are in enmity with God and you cannot please your God. Hauwezi kumpendeza Bwana, hauwezi kumpendeza Mungu, hauwezi hata siku moja. Haleluya. Kama bado you are gratifying the desires of the body, kama bado you are gratifying the desires of the body, kama yule mtoto mdogo. Wale watoto wamezaliwa, wamekaa wiki moja, wamekaa wiki mbili, akilia unafanyaje? Wiki tatu, mwezi moja, miezi miwili, mtoto mdogo akilia tu mpaka apate kenye anataka, atatusumbua. Hakuna mwenye atalala mpaka amepewa nyonyo, amefanywa nini, kwa sababu ananena mtoto mdogo anataka kenye anataka, atalia na hata hatujui nini namsumbua, because kuna kitu kinataka kuwa gratified kwa huyu mtoto, na akishataka, wacha wale wakishakuwa wakubwa, ai, namwambia shut up, ai, daktari wewe, anakimbia huko kwa sababu umeinua mkono, si ndio? Hawa wakubwa. Lakini kuna wale ambao wanalia kwa sababu mtu Mkristo kama huyo anatembea akitaka tu vitu vya kimwili, akishataka. Those people who have not killed the flesh, who are not starving the flesh, who are not punishing the flesh, nakwambia wako katika mateso na utumwa wa mwili na ni uadui kati yao na Mungu wao. Wakati hujakuua mwili, wewe bado ni adui na Mungu. Amen. Lakini kama unaongozwa na Roho, haya, kama unaongozwa na Roho, kama unaongozwa na Roho. Lakini nyinyi hamtawaliwi na mwili bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye si wa Kristo. Lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa. Miili yenu mwili wako imekufa ama bado? Tunafunga siku 3, hiyo mwili inaweza? Kama iwezi funga siku 3, bado hujaua mwili. Unaamka saa ngapi kuomba? 6. Mtoto mdogo saa 12 asubuhi. Wale wa saa 9 acheni, nasikia Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba wewe wachana na uongo hapo. Mtu mwenye anaomba saa 9, saa 8, si mnamjua, lazima atakonda kitu ya kwanza. Kama unaomba consistently, lazima utafanya nini? Lazima kuna vile tutakuona. Amen. Wangapi? Wewe unafunga kwa wiki mara ngapi? Unafunga mara, unasema hapo chakula na mimi na mimi na chakula. Unafunga mara ngapi? Hakuna, kwa sababu roho haikukumbushi. Anisha, unafunga mara ngapi? Hakuna. Wasio na mwili wamekufa. Miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu ni zi hai kwa sababu ya haki. Wacha nikueleze kitu mahali pale. Tumeambiwa na Yesu Kristo kutakuja vitu vya kuua, vya kufanya watu wafanye dhambi, si ndio? Lakini sasa Roho wa Bwana kupitia mtumishi Paulo anasema, sikia, ukishaua mwili, aha, Ukishaua mwili, zile vitu ambavyo vitafanya watu wafanye dhambi haitapata huo mwili, kwa sababu mwili imeshafanya nini? Ishafanya nini? Ukienda kupanda mbegu mahali kumekauka, itamea kweli? Mahali hakuna mvua, mahali hakuna rutuba, sitakufa. Amesema ukishaua mwili nia zenu, kwa sababu asema, lakini kama Kristo anakaa ndani yenu, miili zenu zimekufa kwa sababu ya dhambi. Your body will not respond to the things of the flesh because it is dead. It has died. There was a time, kuna siku moja, huyu mtumishi tunamjua sote, anaitwa Mfalme Daudi. Alikuwa ni mtu mzinifu ama msharati. Alipochukua bibi ya Uria Bathsheba akakaa naye. Baada ya huyu mtu kufunga na kuomba na kuomba na kuomba toba na kusema Mungu nisamehe kenye nimefanya, tunaambiwa hata mwisho wake akiwa amezeeka, akiwa analala chini, akaambiwa wacha tukuletee nani? Tukuletee msichana, tukuletee nini? Akae karibu na wewe, hakuangalie. Kama hujasoma hayo maandiko, lakini tunaambiwa hata kushtukia, hata kumguza, hata kumuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile asili ya dhambi ndani yake ambayo ilikuwa kitamani, iko kitendo, ilikuwa kitendo, it was desire, ilikuwa kitamani hayo mambo, ilikufa wakati alitubu na kumwambia Mungu nisamee. Yako kajambo kikakufa hata mpaka uzeeni mwake, huo mwili haikuwa ikiitikia tena hiyo dhambi. Sasa mimi na wewe tukishatubu na kuokoka, tunaua mwili. Tukishaua mwili inakufa. Zile vitu vinafanya watu wateleze, wafanye dhambi, haitatuguza sisi, haitatufanyia lolote, kwa sababu hakuna kitu kitarespond. Nanyi ikiwa Roho wa Mungu amemfufua Yesu kutoka kwa wafu, anakaa ndani yenu, anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu ataiuisha pia miili yenu ambayo hufa kwa njia ya Roho wake akae ndani yenu. Unasikia nini inakufa? Mwili inakufa, roho inakuwa hai, inakupa haki. Haleluya. Paulo amesema katika Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa 5, tusome tukimalizia malizia. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 5 anasemaje? Mr. Manu, inasemaje hapo? Nevertheless, that is verse number 5. First Corinthians yako inasemaje? Sorry, nafikiri Second Corinthians chapter number 10 verse 5. Hallelujah. Are you ready to kill the flesh? Are you ready to walk by the Spirit? Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sikia mahali pa amesema sisi nasi, sikia, tukifanya nini laki? Umepotea jamani, tukifanya nini? Tukiangusha mawazo na kila kitu, kuna wazo itainuka Kuna wazo itakwambia angalia, uko na bibi, lakini kuna wazo itakwambia fulani ni mrembo, fulani anapendeza, fulani ana nywele nzuri, fulani ako na figure A, na uko na bibi nyumbani. Fulani ana pesa nyingi, fulani ako na hii, angalia magari ya fulani, angalia mashamba ya fulani. Mawazo itakuja. That is how the flesh attacks us. He attacks us through our mind. The flesh attacks us through our mind. Ikisha kuongelesha, lakini nasema nini? Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hizi vitu vya mwili vitajiinua juu ya elimu ya Mungu. Mungu akisema kwa sheria yake sitaki hii, nayo mwili itakuletea ufanye hiyo. Iko kinyume na sheria ya Mungu. Hii mwili na mawazo kitajiinua, kisha tukiwa tayari na kukiteka nyara kila fikra. Sasa hizo elimu ambazo zitajiinua tutaziteka nyara na kukamata na kuziangusha, tukiwa tayari kufanya nini lake? Ipate kumtii Kristo, mwili wake ipate kumtii Kristo, kila kitu ipate for the flesh to be obedient to Jesus Christ, to what Jesus is saying. That is why when you are ready to crucify the flesh, when you are ready to tell the flesh that this one is against the word of God, this one is against the word of God, this one is against my God, I will not fulfill this desire. I rebuke you. I don't want to. I will fast for 3 days. I will fast. I will pray. I will pray in the night. Nitaamuka usiku wa manane, nitaomba kwa sababu sikutaki kitu fulani. When we are ready, mstari wa 6 inasema tukiwa tayari kutii. Tena tukiwa tayari kubatilisha ama kubadilisha maasi yote. Kutii kwenu until your obedience be complete. Until your obedience, until the flesh is really, is truly dead. That is when your obedience becomes complete. When it becomes complete, now that is the moment the Holy Spirit start producing fruits in your life. Hapo ndipo unaanza kuzaa matunda, hapo ndipo tunaanza kuona mazuri, hapo ndipo tunaanza kuona upendo wa kweli. Hapa ndipo tunaanza mtu kumwona mtu kweli ambaye amekamilika, ambaye ametengenezeka, ambaye haijalishi hata ukifungiwa mahali ambako ungetenda dhambi, lakini badala yake unajipata unamtii Yesu Kristo. Mahali ungeiba, mahali ungefanya usharati, mahali ungefanya pesifu, lakini kwa sababu kutii kwako kumekamilika kwa kuua mwili, kwa kuua matendo ya mwili, unamtii Yesu Kristo, ndiposa utaweza kupinga yale maile ya shetani, vile vitu vyote kwa vya kimwili. Hata ukisema unafunga, mfungo wako ikatiki njiani. Hata ukisema unafanya kitu kifulani, hakuna kenye kinakuzuia, kwa sababu kuna vitu havikutishi tena, kuna vitu havikutetemeshi tena, vitu vya ulimwengu huu havikutishi tena. Hata kikitumwa nini kukujaribu, kukufanya uingie kwa dhambi, kukufanya uzini, kukufanya uingie kwa usharati, kukufanya uibe, kukufanya usengenye, unavitiisha mpaka wanakuogopa waweze kukuletea maneno, mpaka wanakuogopa huyu tutaanza kumwambia nini, mpaka kwa sababu kutii kwako kumekamilika. You have killed the flesh mpaka zile hakuna kitu kina respond kwa dhambi hata moja. Amen. Are you ready to kill the flesh? Are you ready to kill the flesh? Utafunga pamoja nami kuanzia kesho. Kweli utafunga. We are fasting to kill the flesh. Are you ready from tomorrow till Friday? Are you ready? Are you ready? We are on a journey of killing the flesh. I'm telling you, Christians will go to heaven. Wakristo ambao wataenda mbinguni. Hauwezi enda mbinguni ukiwa unatembea kimwili. Hauwezi fika kwa Mungu kama bado you are The desires of the flesh. Hauwezi kama bado unafikiria kimwili, unaenenda kimwili, not unless uanze kubumuruka na kuamsha roho ambayo iko ndani yako, roho wa Kristo, na kuanza kumwambia kuanzia leo, Baba, nimekufinyilia, nimefinya nafasi yako, kwa kuwa mimi navitimiza vitu vya mwili, navifata mawazo ya mwili. Kuanzia sasa, I will not fulfill the desires of my flesh. From now I'm killing the flesh. I am killing this flesh in the name of Jesus. I say I'm killing. Ungeiambia mwili wako kuanzia leo, sitakupa kenye unahitaji, kenye unatamani, sitakupatia, bali mimi nitakuua, nitakusulubisha msalabani, ili mimi nikampendeze Mungu. Amen, nikampendeze Mungu, ili nikawe na amani na uzima. Kuanzia siku ya leo sitahangaika tena, sitarukaruka tena kwa sababu ya kusatisfy vitu vya mwili. Kuanzia siku ya leo nabadilika, naenenda kiroho, naende kulingana na roho wa Bwana kwa jina la Yesu, naenenda kwa roho wa Bwana. Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Mungu, tusaidie mahali hapa Baba, ili tukaenende kiroho Baba, tusienende kwa Jehova kutimiza vitu vya kimwili. Wacha Mungu wangu kuanzia sasa tukaenende kwa nia ya roho Mungu wangu, chochote ambacho ni cha kimwili, chochote ambacho Baba yangu kinatufanya Baba yangu tukateleze, Yehova tukatenda dhambi, wacha kuanzia sasa kikasulubishwa msalabani. Wacha Mungu wangu tunapoenenda kutesa miili zetu, wacha tunapoenenda kunyenyekea, tukapokea uzima na amani, tukapokea baraka Mungu wangu kuanzia siku ya kesho Baba, tunapotesa mwili Baba, tunapopiga mwili Baba yangu, tukawe kama Paulo Baba anayesema ninapohubiria wengine nisije nikakosa taji yangu. Sisi nasi Baba yangu tunaenda Baba yangu kutesa mwili ili tukapokee taji yetu, ili tukapokee kilicho chetu Baba, ili tukapewe mapawa ya kukulaki angani. Bwana wa mabwana, tusaidie Mungu wetu uliye juu mbinguni, ili tusipoteze makao yetu kule mbinguni Baba, tusipoteze nafasi yetu Mungu wangu uliye juu mbinguni. Tusaidie Bwana wa mabwana, tukaenende kiroho Baba, tukazae matunda ya kiroho, tukazae matunda ya kiroho. Bwana wa mabwana, nakushukuru ni kwa ajili ya watoto wako waliofika mahali hapa, wapokee Baba, wabariki Yesu mwana wa Mungu, na ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen, amen, amen. Uliye na sadaka unaweza leta hapa mbele, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. We bless the offerings in the name of Jesus. Wale wako kwa mtandao, you may send your offerings through the numbers that are on our screens in the name of Jesus and be blessed. Amen. Mungu awabariki sana. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you. Unaleta sadaka, sijasema msalimiane.